Ahlan mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ, kwa mara nyingine tena tunakutana katika wasa wa kukusogezea munshid kutoka katika visiwa vya Marasha Karafuu Zanzibar, Unguja Ungujani. Jina langu ni Hamad Bakari HB, ukiniita hivyo hujakosea. Nyuma ya kamera yupo Abdurrahman Saleh Kibuda. Leo tupo na Sudi Khafa hapa, tunataka kuzungumza naye maili matatu kuhusiana na kazi yake anayofanya. Sheikh Sudi, asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za harakati, mkurugenzi mkuu?
Rabbil alamin. Nashukuru mambo yanaenda mazuri.
Kitu cha mwanzo ambacho tunataka kukijua, tunataka kujua kuhusiana na kazi zako ambazo unazifanya, zimeonekana na mwamko mkubwa, lakini watu wanazipokea vizuri. Kitu gani ambacho ni cha kipekee ambacho unakifanya mpaka inatokezea kwamba unateka watu wengi kuliko wengine?
Kwanza nipende kusema kwamba mimi katika nashid kwa hapa Zanzibar imekuwa ndo awali inavyosemekana na ndo ilivyo, yani mimi kuanzisha hili jambo kwa hapa Zanzibar. Ikiwa kwa Afrika Mashariki mimi ni mtu wa pili. Kwa namna hiyo basi mimi natakiwa niwe nabadilika. Mimi lazima nijielewe kwamba mimi lazima nibadilike, niwe ni tofauti. Na maana kama watu watazoea mfumo huu, mimi natakiwa sasa niwe niende mfumo mwingine ili kuteka zaidi mashabiki na kuwaletea jamii ladha nyingine ambazo zitakuwa za kipekee.
Anajiona fulani ukataka kumshirikisha, ni mzunguko unakuwa mkubwa, hata ikitokea mimi na kazi nataka kufanya naye kazi, lakini inakuwa ngumu kufanya naye kazi. Swala hili lilipoje na ukweli wake ni upi?
Hayo maneno, lakini kila mtu huwa asema na lake, na kawaida ya mtu huwezi kumzuia mtu anachokisema kwamba asiseme. Lakini haiko hivyo, isipokuwa lazima, unajua mimi sasa hivi tayari nimeshatoa nashidi nyingi na nafahamika kama ni Sudi Khafa. Ina maana mtu anapokuja akataka kukushirikisha pengine katika kazi, lazima kwanza ile kazi uielewe. Hauwezi tu kwa kurupuka ukasema kwamba mimi nakuja kufanya kazi na Munshid Sudi Khafa, ikawa kazi yako labda hajaiona. Labda pengine ukimwambia mtu lete tukague hiyo kazi, pengine labda ndo anaona ndo mizunguko yenyewe tunawazungusha, lakini hakuna swala kama hilo. Ikiwa ni kazi nzuri, haimaanishi kwamba lazima uwe umewahi kwa munshid. Wapo munshiduna ambao wamewahi kufanya nashidi, hawakuwahi kufanya nashidi na nikafanya nao kazi. Na wapo munshiduna ambao hawakuwa na majina makubwa tuseme, na nishafanya nao kazi. Kwa mfano kuna munshid anaitwa Bin Ali, anakuja vizuri mashallah, na kuna munshiduna wengi wengi wengi. Isipokuwa tu kwa mara ya mwanzo unapokuwa unataka kutoa kazi, huwezi ukakurupuka ukasema lazima kwanza ushirikiane na munshidi mkubwa kama mimi, au kama mfano Sheikh Yusuf Abdu ukamwendea, au ukamwendea munshiduna wengine kina Beka Heche, ukasema tu labda unataka kushirikiana nao, wakati we bado hujatoa kazi hata moja, inakuwa ni vigumu mtu kukukubalia. Ingawa tunafanya hivyo hivyo, lakini si kwamba tunajisikia. Lazima kwanza tuangalie kazi yako, kwa sababu tayari sisi tunafahamika. Na maana kazi itapokuwa na dosari, wewe hautaonekana kama una dosari, bali lile dosari nitaonekana nalo mimi. Kwa nini wewe ukaimba, wewe ushakuwa mzoefu, kwa nini ukaimba nashdi ambayo haieleweki haieleweki? Au kwa nini hukukosoa hapa? Umeona? Kwa hiyo ile lawama zote zitanijia mimi kuliko wewe mwenye kazi.
Sudi Khafa anazungumza hivyo. Mimi sitaki kuongeza kitu katika ile alilozungumza, lakini kuna moja miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa kwamba kuna kauli ambazo zinakuwa zinasikika mitaani kwamba Sudi Khafa kuna siku aliwahi kufunguka akisema kwamba mimi katika maisha yangu sitarajii kufanya kolabu na mtu ambaye yupo katika hali hii. Maanake kuna watu wa level fulani ambao wameappoint kwamba mfano akija tujalie Al-Abri, mfano naweza kuzungumza, au pengine Maalim Salum Ali, watu kama hao, pengine akija watu kama hawa mimi naweza nikafanya collaboration na wao. Lakini kuna baadhi ya watu kama ulivyosema, pengine ndio mtu the first time anaingia katika game halafu anakutafuta, pengine anasema huyu pengine atanishusha. Hili nalo likoje? Na ukiangalia wewe pengine ni kioo kwa wengine, maanake wewe ndio uoneshe mfano kwamba ikitokezea mtu anataka kufanya collaboration na mimi nimkubalie, ili na wengine wanifuate mimi, kwa sababu wewe ndio mkuu, maanake unatazamwa ni kioo wewe. Sasa inapotokezea wewe unakuwa na pingamizi nyingi na wengine watafuata nyayo zako. Hili nalo likoje?
Nimeshasema swala hilo, nafikiri ndugu mtangazaji umeshalijibu kwamba mtu anaweza akasema nalo lisema, lakini huwezi kumzuia mtu asiseme anachokisema, kwa sababu mdomo kwanza huwezi kumjua wakati gani atalisema hili neno, uweze kumcontrol, sio? Lakini niseme kwamba hayo maneno yawezekana kwamba yamesemwa ndiyo, Lakini sisi hatuko hivyo. Almuhimu tunaangalia kazi yako, hatuangalii labda ni nani kwamba huyu ni mumshidi gani, tunaangalia kazi. Je, ile kazi nikifanya mimi kweli haitoniharibia? Ushanifahamu eh? Yaani kwamba kuanzia mashairi, labda sauti, ina maana inapotokea kama kazi ni mbovu, tunaweza tukabadilishana mawazo tuirekebishe ili tufanye kazi. Lakini sasa unaweza kumwambia mtu hivyo akaona labda una mikakati mingi umejiwekea, hali ya kuwa umemwambia njoo tufanye kitu kizuri kwa faida yake na kwa faida yangu, kwa sababu atapofanya yeye lawama zitanijia mimi, kwa nini ukafanya kitu kama hichi, hali unajua njia za nashidi, unajua nashidi zikoje, lakini umeenda kushirikiana. Maana yeye hataonekana mkosa kwa sababu yeye ni mwanafunzi kuliko mimi.
SOUD KHAFA, tuzungumzie kuhusu tamasha. Tumepata tetesi hivi karibuni kutakuwepo na tamasha. Ili tamasha ama hii album ambayo kwa tunataka kuletewa hivi karibuni, hii idea manake ulicreate wewe kama wewe mpaka kufikia hapa ilipo, ama kuna mtu vijana nasema alikutonya mchongo kwamba fanya kitu fulani, manake kuna mdhamini ambaye alikuwa anasimamia hii kazi, ama ikoje?
Tukizungumzia kwa upande wa idea, kabla ya kuja katika udhamini, tukizungumzia idea, naweza nikasema hii ni idea yangu, na baada ya ku create hii idea nilikuwa nayo muda mrefu na kutaka kutafuta wadhamini, nikahangaika sana kutafuta wadhamini, lakini nilishindwa kuwapata wadhamini, isipokuwa baada ya kukaa nikawaza, nikapeleka swala hili kwa producer wangu Amrani, nikamwambia e bwana, nataka kufanya kitu lakini naomba unidhamini katika upande wa production, na imani kwamba tukilianza atatokea mdhamini. Waona eh? Sasa badala ya kulianza hili, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatizama ile nia na kwanza wewe mwenyewe juhudi yako. Baada ya kushalianza tu nikajaribu kutafuta tafuta, katika kutafuta tafuta nikamzungumzia rafiki yangu ambaye pia ni munshid, rafiki yangu kipenzi changu anaitwa Bin Muhidin. Baada ya kumwelezea swala hili akasema hakuna taabu kaka, lazima tuoneshe juhudi, kwa sababu kutokea wafadhili wakakudhamini moja kwa moja kwa maisha haya ni tabu. Kwanza lazima kwa hatua ya awali tupigane sisi wenyewe, tutasapotiana, yule ana hiki na yule ana hiki, alimradi tufikie lengo. Na alhamdulillah njia tumeiona na mambo yamefunguka.
Kuna utofauti gani ambao tutaukuta katika kazi ambazo zitakuwepo katika albamu iliyotarajiwa kuzinduliwa hivi karibuni? Kwamba tumezoea SOUD KHAFA anakuwa na miondoko fulani na tumeshazoea hivyo, labda kuna utofauti wa albamu inayokuja na kazi zilizopita?
Upo mkubwa sana, na niseme kwamba Nasheed za mara hii ndotoa ni albamu yangu ya kwanza kwanza video, lakini vile vile ni albamu ambayo nashidi zangu zimebadilika tofauti na ile miondoko ambayo watu wamezoea. Nimepita katika njia za Arabic, nimezoeleka sana kupita katika njia za Asian, maana yake za India. Sasa mimi nimekuja katika mfumo wa njia za Kiarabu, tunaita Arabic scale.
Wapo wanaosema kutokana na hicho ambacho umekizungumza, sasa hivi asilimia kubwa ya munshid wa Kizanzibari ama ndani ya Afrika Mashariki wamekuwa wakikopi na kupesti baadhi ya mahazi kutoka sehemu nyingine, kutoka bara Asia na sehemu nyingine, au kutoka katika mahazi ya Kihindi, kitu kama hicho. Hili likoje kwa upande wako, na ni kwa sababu gani mnafanya hivi? Labda mmegutuka kwamba watu wanavutika na hili, au mnafanya ili kuangalia kitapokelewa vipi?
Kwanza niseme kwamba lahan yategemeana na maudhui, na ikiwa ni maudhui labda ya mapenzi, naweza kusema kwa sababu nashid wengi wao wanafanya mwishiduna hapa, tumezoea tunafanya nashid, pengine nashid unataka kama za kumwakilisha mke kuimba, maana yake unaimba kuhusu mke Hizi sana zapendeza kwa sauti zile za India, kwa sababu ni sauti ambazo kama zinabembeleza, tunaweza sema zinabembeleza. Kwa hiyo ile lahani utakapoitolea kwa maudhui yale, basi itafana kulikoni kwenda kutafuta lahani labda tuseme ukapita lahani ya Kiarabu pengine, lakini Indian scale inashawishi, maana yake kumteka msikilizaji unapozungumzia labda nashid kuhusiana na mke. Lakini si hivyo kwamba ndo tuna copy na kupaste. Hapana, sauti zinafanana, bali watu hatujui njia. Wawezekana kwamba mimi nimepita katika njia fulani lakini mtu akaona ile njia ambayo inafanana na nyimbo fulani. No, kuna sauti zinaitwa, kuna sauti Nahawandi, Bayati, Sika, Kurdi, Ajemi. Hizi zote unazopita kuna mahala lazima uguse. Kwa hiyo unaweza kugusa key moja ambayo imefanana na ambayo nashidi au nyimbo ishaimbwa, kwa sababu njia ile imekuforce lazima ukanyage pale.
Kwa upande wa tamasha ambalo kwa tunaitarajia hivi punde tu litatufikia, kuna wakina nani ambao watakuwa watu wa aina yake? Kwa sababu sisi Wazanzibari tunapenda kuona vitu vipya.
Umezungumzia kitu na wageni ama kitu kipya kwa upande wa Nasheed ni uzinduzi. Uzinduzi ni mara ya kwanza kufanyika Zanzibar, hasa uzinduzi wa albamu ya Nasheed ndio kwanza naanza. Lakini kwa upande wa wageni, watakuwepo wageni, Sheikh Yusuf Abdu atakuwepo, ingawa tumemzoea naye kashakuja hapa katika tamasha la Jumza, lakini Sheikh Jafari Mponda watu watamshuhudia live. Kuna na wengine Bajun watakuwepo wote wa mwishinda maarufu, kids zote za Zanzibar zitakuwepo na wengine wengi ambao mpaka sasa hivi wanatarajia kuja ingawa hajatoa confirmation, lakini tunategemea mpaka mgeni kutoka UK kuja kusoma Nasheed.
Mashallah. Tupate ladha kidogo,
Alifanya Firauna ufisadi duniani, akatakabari sana na kutesa waloduni.
ladha. Japokuwa katonyokolea kidogo kwenye 10 katupa robo. Hiyo ndo kawaida yake ya Sudi Khafa. Ana mambo mengi kichwani. Nikitaka kuwasiliana na Sudi Khafa, na mingi ya kumwambia, na mingi ya kumshauri, lakini pia nina mingi nataka kumsupport Sudi Khafa. Nampata kupitia namba gani? Nampata kupitia Facebook page gani? Nampata kupitia Instagram gani Sudi Khafa?
Jina langu official katika Instagram ukiandika tu Sudi Khafa, yani moto utaniona. Umefahamu eh? Yani ukiandika Sudi Khafa Instagram, Facebook, naweza nikasema YouTube, basi utaniona hakuna shaka. Na kwa namba ya kawaida mitandaoni ya simu za kawaida unaweza ukapiga 0773 850572. Tuwasiliane kwa issue za nashidi tu na si issue nyingine.
Nikitaka kuandaliwa nashidi inahusu masala ya harusi, unaweza kunidokolea nije na kiasi gani?
Hiyo ni issue private ambayo tunaweza tukazungumza na yule mhusika, lakini hatukosani ikiwa utakuja kiutaratibu na utanifuata kwa heshima. Basi hilo ni jambo ambalo itakuwa ni la kawaida tu.
Swali la mwisho Sudi Khafa, ili niweze kufunga kipindi. Nina tunzo mfukoni mwangu, nahitaji nikupe, umpe mmoja wa miongoni mwa munshid wa Kizanzibari waliokuwepo. Ukitoa Sudi Khafa, umpe mmoja tu, unampa nani? Ambaye anafanya vizuri, unampa nani?
Wengi wanafanya vizuri,
Mmoja nataka, mmoja tu, only one.
lakini mimi tunzo yangu nitampa Beka H.
Beka H anafanya vizuri.
Ndio anafanya vizuri mpaka sasa hivi.
Sudi Khafa huyo ndo anasema atampa Beka H kwa sababu alikuja naye hapa studio. Sasa aliona kumwangusha itakuwa si vizuri mbele ya yuko hapa. Mimi nikushukuru sana.
Mimi namkubali Beka H 100%, na safari zangu zote kama za upande wa Jumza, inapotokea nafasi nikiambiwa mchague munshid, kwanza nitamchagua Beka H kwa sababu nyingi. Kwanza ni munshid ambaye yuko tofauti na munshid na wengine kitabia, hata anavoimba zile anashidi zake ni tofauti na munshid na wengine tulivyozoea. Sauti yake tunaishuhudia kwamba sauti ya Beka H imekuwa ni tofauti na sauti za watu wengine. Ina maana naweza nikasimama na mwingine kwa kuna mfanano, lakini napoenda na Beka H ikawa kuna mwingine mwenye ladha kama ile, sauti yake ni nzito nzuri inapendeza kwa watu wengine, basi ikawa kuna ule utofauti kwamba tunabadilishana ladha.
Asante sana. Huyo ni Sudi Khafa, lakini Waswahili wanasema kwamba hata akiwa kipofu utamwita chongo, kutokana na kwamba tayari mapenzi yako ameshaangukia kule. Sudi Khafa mapenzi yake yameangukia kwa Beka H. Mimi sina la kumlaumu wala simpapatui kwamba lazima aseme kwamba kuna mwingine. Mimi nikushukuru. Ulikuwa nami Hamad Bakari HB kutoka Riyadh TV Online ZNZ. Hadi mara nyingine, nyuma ya kamera yupo Abdurahmani Saleh Kibuda. Kuna tamasha, tuwasili kwa wingi, japokuwa nauli ni ghali kwa upande wangu, nitampapatua nyuma ya kamera angalau niingie kwa 2000. Asante sana bwana, hadi wakati mwingine.